Ni Twali, karibu kwenye yangu na Jackie Charles, mtangazaji kutoka EFM. Leo tuko naye hapa, tutapiga na story, tujue vitu viwili vitatu kutoka kwake, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kipindi chake cha The Street ambacho kinafanya poa sana. Watu wapo wanafanya vipindi vingi sana. Kwa nini The Street, lakini pia changamoto kubwa ni vipi, lakini pia bila kusahau tutagusia kwenye football. Yeye ni shabiki wa timu gani hapa nyumbani? Ni Kagera Sugar au Tabora United wazee wa asali? Yeye mwenyewe atatuambia. Jack, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Mungu ni mwema.
Tunamshukuru Mungu.
Uongo gani unapenda sana kuutumia sana?
Uongo? Uongo. Nakuja sasa hivi, niko njiani. Hata masaa mawili ukiamka unakuta kuna kitu kipya. Kwa hiyo nikishaamka tu pale yangu degree nikasoma. Nikiwa kule nikapata nafasi ya kufanya kazi tena radio moja inaitwa AFM Radio Dodoma. Nilipomaliza pale nilipita sehemu nyingine, nikaenda radio moja iko Kondoa, nikakaa kidogo sana, yani hata mwezi sikumaliza, nikarudi tena Dar, nikaanza sasa kwenye online media kwa digital presenter. Sasa ndo nikaanzia hapo. Nilipita Mwendo Kasi, nilipata ya City TV, nikatoka pale nikaenda ndo nikaenda Rick Media sasa. Nikafanya pale Rick Media, baada ya Rick Media nikaenda Dar Selection, nikafanya Dar Selection, sasa hivi niko hapa.
That's fine ndefu.
Ya kuzunguka. Yes.
Doto Magari anakwambia ukiona watu wanamhadisia mtu usitie tu maneno kwa sababu watu wanakuwa na story kubwa sana.
Yes. Watu wa vitu vingi sana huko nyuma ambavyo watu wengine hata hawajui.
Mmezaliwa ngapi?
Sisi tuko wawili, mimi na kakaangu.
Wewe ndo mkubwa, wewe ndo
Kaka yeye ni mkubwa, last born.
si wewe afanye masuala media.
Hapana, hata yupo yani kwetu hivi sidhani kama kuna mtu ambaye nahisi mimi ndo naekaeka.
Role model wako ni nani kwenye game la media lakini pia game la entertainment?
Naangalia watu wengi ambao wanafanya vizuri. Unajua sisi kuna watu wana miaka zaidi ya 20, 30 kwenye media. Kwa hiyo mimi mtu yote ambaye anafanya vizuri, ambaye amenitangulia, hata ambao wapo sasa hivi, yani kwenye age yetu ama age yangu au ambao wako sasa hivi, yani ndio wanakuja, mimi naangalia wote ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia watu wengi sana, watangazaji wengi sana, wamekuwa wakini inspire mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo mimi mtu yote anayefanya vizuri, watu wanaofanya vizuri, wote naamini ni role models wangu.
Sawa, lakini game unalizungumziaje sasa hivi? Game kama limebadilika, platform kubwa ni online na vijana wengi sana online wapo. Kwanza nieleze kitu gani ukipende kwa waandishi wa online, lakini kitu gani unakipenda kwa waandishi wa online?
Wow. Watafutia nionekane mbaya.
Sasa umepita huku,
Mimi napenda kuona watu wa kwanza wanajituma. Unajua zamani ilikuwa online media haziko nyingi sana. Kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia zilikuwa zipo, lakini ni zile za kuhesabika. Unajua kabisa kwamba nikitaka information fulani basi nikisearch kitu kwa media fulani basi naikuta. Lakini sasa hivi ukiingia Instagram media ni nyingi, na vijana wameona kabisa kwamba huku ni sehemu ambayo mtu anaweza akajipatia mkate wake wa kila siku, lakini pia vile vile anaitumia hiyo njia kwa ajili ya kutuhabarisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini tujitahidi labda kuwa, yani tusiwe watu wa kufanya kitu ambacho labda ni kibaya, sisi tukakitengeneza kikawa yani watu wakione kizuri, wakati tunajua kabisa hiki kitu ni kibaya. Hicho ndio kitu ambacho labda naona kidogo kipo yani sana, yani kwamba tunaona kabisa huyu mtu anazingua, lakini kupitia platform zetu sisi ndio tunamfanya watu wamjue yule mtu. Tunaona kabisa labda alitengeneza mtu video ambayo ni mbaya, instead of wewe kuachana nayo tuendelee na vitu vingine, ndio kwanza mtu anaenda na sasa hapa amefanya nini? Lakini hatujui kwamba tumetumia vile, watu wengine pia wanaendelea kuiona. Kwa hiyo hicho kitu sio sawa, ila all in all watu wanafanya vizuri na tunaendelea kujifunza pia, kwa sababu tunaona media ni nyingi sana. Ukienda kwenye event, kama kuna msanii popular yuko pale, zile mic zote imagine ni online, ukakuta hizi nyingine nyingine kama EFM labda na nini ni chache, lakini nyingi sana ni online media. Kwa hiyo mimi napenda kuona tunakuwa.
mtangazaji bora kwako anatakiwa kuwa
Kesho kitigi. We Mimi napenda sana kuvaa. Yaani nguo hivi, yani kiona kabisa kwamba hii ni kali, natamani yani nivae kesho yake nionekane. Mimi always niko hivyo yani nikiona kabisa nina kitu kipya, natamani kesho nikivae, au kesho nitoke watu waone kabisa kwamba huyu ana kitu kipya, yani kikali. Sana sana nguo, yani nikinunua hivi natamani hata nivae hata hapo hapo, yani ili nitembee tembee tu. Kwa hivyo hivyo bwana, watu wasinifanye wao wafanye. Yeah.
Wewe ni shabiki wa mpira?
Mimi hapana. Mimi katika kitu ambacho naona kabisa ni maumivu ni mpira. Yaani niliwahi kuwa shabiki wa mpira zamani.
Timu gani?
Sijui zamani nilikuwaga ni nje, nakumbuka nilikuwaga naishi na anko wangu mdogo wake mama, kwa tunaishi pale nyumbani. Wote tulikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kusoma yale magazeti kwa nyuma kule tunaweka mambo ya michezo na nini. Kwa hiyo nikawa napenda sana mpira, yani vile yeye anavyoshabikia na nini. Yeye alikuwa Arsenal, alikuwa sijui Chelsea. Lakini nikiona watu wanafungwa the way ambavyo yeye anaumia na wengine wanaumia, nikasema mimi haya mambo si. Nilikuwa niko primary toka huko nikaachanaga na mambo ya kuumia, yani unaumia yani kwa sababu tu eti mtu amefungwa huko hata ufaidiki na chochote. Niliacha.
Kwa Bongo lakini una timu yote labda hata ikiwa inacheza unaitizama.
Na sina chochote mimi kiukweli. Yani mpaka waga watu wananishangaa, hii wewe. Yani wewe watu yani hivyo, yani unaonekana mtu fulani wa mpira sijui nini, mbona hata mimi jamani hapana. Si yani unaweza ukaangalia hapo mpira, mimi niko zangu hapa nafanya mambo yangu, napiga vyombo. Sina muda, ukimaliza tuondoke.
Lakini unajua baadhi ya wachezaji.
Kwa kuwasikia wanavyo, yani majina. Nikisikia majina najua, lakini hata kusema sijui labda timu fulani, labda ambao yani wanatajwa tajwa mara kwa mara.
Akina Debora
Hebu wanaona.
Mavambe,
Sijui. Huyo wa kiume. Sijui.
Dickson Job,
Nasikia
Bakari Nondo,
Mwamnyeto, hiyo najua.
Mohamed Hussein,
Shabalala, hiyo najua.
Aishi,
Manula, hao najua.
Shomari,
Kapombe, hao najua. Hao najua, lakini toto au ana Faisal Salum hiyo najua, lakini sasa ndo sio shabiki, siwezi.
Faisal. Lakini wanakufurahisha hao wasemaji wa hizi timu kwa maana Simba, Yanga, Azam, Ahmed Ali.
Mimi napenda kuwasikiliza. Yani unajua kuna zile challenges. Mimi ni mtu napenda sana mitandao. Hiyo iko wazi. Wananijua hata marafiki zangu hapa ofisini. Nikishamalizaga shughuli zangu, nikiweka simu yangu pale naanza kuangalia challenges na nini zina watu wanapoongea na kwa hiyo nakutanaga na challenges zao nyingi sana, kwa sababu sasa hivi ukiongea tu kitu kidogo tu unakifanya kinakuwa challenge. Kwa hiyo waga nakutana na interview zao nyingi, napenda the way ambavyo wanakuwa wanabishana, lakini sio kwamba wanabishana ile kiugomvi, ile kiutani na nini, watu wana enjoy. So napenda
Kipi unakipenda kutoka kwa Ahmed Ali?
anavyoongeaga, ndio anavyoongea vitu napenda. Yeah, napenda.
Kutoka kwa Ali Kamwe?
Yani yale sijui niseme sisi ukiwa wakati yani yale msichana na msichana wakiwa wanasemana ile sasa kuchambana au mashushu yale, yani yale mashushu anavyomshushua mwenzake ndio mimi napenda.
Chambani. Kwa Ali Kamwe unapenda kwenye mashusho yake.
Yani vile ya maneno yake yale vile yule anavyoongea anafurahisha, huyu anavyomshushua sasa mwenzake napenda sana. Yes.
Ni kitu gani unakipenda kwa Haji Manara?
Man, mbona nipeleka kwenye mipira mimi yani niko hata sijui ni kitu gani. Ila anapenda, alikuwa ni mtu ambaye anachangamsha mpira. Yani anaichangamsha, unajua alikuwa ni mtu akisema jamani twende tukajaze uwanja, watu wanajitokeza. Ni mtu ambaye ana ushawishi. Kwa ushawishi wake ule unamfanya mtu naye yani kama una jambo lako yani ujitathmini mara mbili mbili kwamba nitaweza kuhamasisha watu wangu wafate ambacho nakitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi, napenda sana ana ushawishi wangu.
Lakini mpira wewe sio jambo lako.
Hata kidogo jamani, hata
Huo ukipita kwa mtandao ukaona watu wanalia kama vile watu news amefungwa na Tabora analia.
mimi nacheka. Mimi nacheka yani. Na juzi wakati wamefungwa Yanga, mimi na marafiki zangu yani kama hivyo wengi Yanga na wengi. Kwa hiyo ninapenda sana kuwatania. Yani vile wa Yanga marafiki zangu kwenye status pale wakifungaga, yani unaweza kukuta pale yani ni wameongea, unajua Simba the same. Kwa hiyo sasa juzi vile walipofungwa mimi nilikuwa naingia inbox na wacheka sana. Kwa hiyo ni Mimi nacheka, yani wananijua, napenda sana kucheka. Kwa hiyo yani nilikuwa nawatania. Mpaka mwingine anasema Jackie basi inatosha. Kwa hiyo